Pengine watu wenye mawazo na mtazamo wa namna hii unaweza kuambia nini? Na kwa upande pengine wa viongozi wa Young Africans, wao wanakutambua wewe kama mmoja ya watu ambao ni waasisi wa hii slogan, ama ni wewe peke yako ndo nafahamu ulianzisha na unaendelea kusimamia msimamo huo?
Kwanza kwenye hilo nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa Yanga. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapa shukrani katika hili, kwa sababu ukizungumzia Yanga unazungumza taasisi kubwa sana ambayo nyuma yake ina watu wengi sana na ina watu wengi wenye weledi. Inawezekana kuna watu wajuzi kuliko mimi. Kwa hiyo viongozi wa Yanga kuchukua nafasi hii walinitambulisha, waliniita kwenye siku ambao walizindua kampeni ya wiki ya mwananchi pale Mbagala Zakhem. Nashukuru Mungu, afisa habari alipata mawazo hayo ya kunipigia na kuniita pale. Nilienda kama mtu ambaye nimeanzisha hii slogan na nilipanda jukwaani nikatambulishwa kama huyu ndio muasisi wa slogan. Kwa hiyo baada hapo kinachoendelea nafikiri ni kuendelea kuipush slogan huku tukipush ili kitu ya mwananchi ili tuhakikishe kwamba inakuwa ni mzuri. Kwa hiyo kwenye hilo niwashukuru viongozi walinitambulisha, na kama kuna mtu alifuatilia siku ile kwenye ule uzinduzi, nilipanda pale jukwaani na MC alinitambulisha kwamba huyu ndo mtu ambaye alianzisha hii slogan. Kwa hiyo nasema asante kwa Young Africans. Nafikiri mambo mengine tutaendelea kujulishana taratibu taratibu. Kama kuna jambo uongozi wataniambia, mimi nitakuja kulileta kwa watazamaji na watu wengine ambao wananifuatilia. Lakini pia kuna siku ya mwananchi, ningependa uongozi wangu kama unaweza kusikia hiki ninachokizungumza, ile ni siku ambayo ni kubwa, ni siku ambayo inaweza kunipa mimi platform, kwa sababu mimi siwezi kuhitaji malipo kutoka Yanga. Mimi ni mwana Yanga, nashukuru kwa hiki nilichokichangia na klabu kunitambua kwangu mimi ni jambo kubwa. Nafikiri sasa kinachobakia kama viongozi itawapendeza siku ya mwananchi, na mimi naweza nikapata nafasi hata kutoa maneno mawili ya kutambulika pale kwenye siku ambayo tutakuwa tunafunga hiki ya mwananchi. Kwa kama mimi mtu ambaye nimetoa slogan, nitashukuru kama nitaendelea kupata nafasi hizi kama nilizopata, lakini kwenye hili lazima niwape pongezi, ni watu ambao wamenitambulisha kwenye jamii, na hili sio kitu kikubwa. Na hii nikwambie tu ndugu yangu Musa, ni funzo pia kwa taasisi zingine. Kama Young Africans wameweza kunitambua mimi nikiwa chini kabisa, wakaenda kuniita pale Mbagala ambako kulikuwa kuna viongozi wa Yanga. Kama ulifuatilia ile siku, kulikuwa kuna wafuatiliaji huko pale. Kwa hiyo na mimi kupata nafasi ya kuzungumza kwenye sehemu kama ile ni kitu ambacho kwangu mimi ni faraja, na nashukuru Yanga na taasisi zingine zichukua mfano huu. Mtu anapotoa jambo ambalo unalichukua sio mbaya kumpongeza hadharani. Hii ni kitu ambacho sisi mashabiki na mashabiki tunavutiwa sana.